بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa na usiku wa tarehe 16 mwezi wa Safar mwaka wa 1446, katika darsa ya risala ثلاثة الأصول بشرح فضيلة الشيخ العلامة الإمام محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى رحمة واسعة، تلفكية قول المصنف رحمه الله تعالى قال: وأعظم ما أمر الله به التوحيد وهو إفراد الله بالعبادة. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى: التوحيد لغة مصدر وحد يوحد، أي جعل الشيء واحدا. توحيد katika lugha ni masdar, wasema wahada yuwahidu tauhidan, kwa ni masdar, na maana yake ay ja'ala shay'a wahidan, amekifanya kitu kikawa ni kimoja peke yake. وهذا لا يتحقق إلا بنفي وإثبات, na jambo hili huwezi kulihakiki isipokuwa kwa kukanusha na kuthibitisha. Nini maana kwa kukanusha na kuthibitisha? Sema nafyi alhukmi amma siwa almuwahhad wa ithbatihi lahu, kukanusha hukumu kwa yoyote asiyekuwa yule mpokeshwa na kuithibitisha hukumu kwake yeye. فمثلا نقول إنه لا يتم للإنسان التوحيد حتى يشهد أن لا إله إلا الله، فينفي الألوهية عما سوى الله تعالى ويثبتها لله وحده. Sema mfano tuweza kusema haitimii kwa mja yeyote tauhid mpaka ashuhudilie la ilaha illa Allah. Kwa hiyo akanushe uungu na ibada kustahiki yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuithibitisha ibada na kuuthibitisha uungu kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala vaabudiwa kwa batil, anayeabudiwa kwa haki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. وفي الاصطلاح عرفه المؤلف بقوله: التوحيد هو إفراد الله بالعبادة. Katika istilahi tauhid ameieleza muandishi rahimahullahu ta'ala al-Imam al-Mujaddid akasema at-tauhid huwa ifradu Allah bil-ibada, tauhid ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, ay an ta'budu Allah wahdahu la tushrik bihi shay'a, bimaana umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, usimshirikishe na chochote. La tushrika bihi nabiyan mursalan wala malakan muqarraban wala ra'isan wala malikan wala ahadan min alkhalqi. Kwa usimshirikishe na mtume katika mitume wa Allah aliyetumilizwa, wala malaika aliye karibu na Allah zaidi, wala kiongozi wala mfalme yoyote wala yoyote katika viumbe, bal Tufriduhu wahdahu bilibadati mahabbatan wa ta'dhiman, bali umpokeshe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake katika ibada kwa mahaba na kumadhimisha, wa raghbatan wa rahba, kwa raghba wa mahaba, wa rahba na hofu. Wa muradu shaykh rahimahullah at-tauhid alladhi bu'ithat ar-rusul litahqiqihi. Makusudio ya Sheikh hapa akusudia ile tauhid ambayo wametumilizwa nayo mitume, litahqiqihi, kuja kuihakiki. Li'annahu huwa alladhi hasala bihi al-ikhlal min aqwamihim. Sababu tauhid hii, yani tauhid ya ibada au tauhid al-uluhiyya, hapa ndipo palipotokea upungufu kwa wale watu waliotumilizwa kwa wao mitume. وهناك تعريف أعم للتوحيد، نكون تعريف ambayo imeenea zaidi ya tauhid, wa huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala bima yahtassu bihi. Na hii taarif yaingia ndani yake vigawanyo vyote vya tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kile kinachomhusu yeye. Wa anwa'u at-tauhid thalathatun, na vigawanyo vya tauhid ni vitatu. Na hili jambo hata mtoto mdogo katika salafiyin aelewa kuwa tauhid imegawanyika vigawanyo vitatu, na ukimuuliza atakujibu. Lakini waweza kumuona mtu na kilemba kama tairi ya tuktuk kwenye kichwa, kilemba kikubwa hivi, kisha kwambia hakuna vigawanyo vya tauhid. Yani yeye aona vigawanyo vya tauhid maana yake amegawanywa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo la ajabu sana, sababu hapa tumesema at-tauhid masdara wahada yuwahidu tauhidan, ay ja'ala shay'a wahidan. Sasa vipi ja'ala shay'a wahidan awe mtu amefanya vitu vitatu na ushaambiwa ja'ala shay'a wahidan? Akafananisha itikadi hii sahihi ya Muislamu na sawasawa na ya Mnasara. Yani mambo ya ajabu sana. Hebu ngoja tuzungumze hizi tauhidi vigawanyo vyake vitatu, uangalie mtu mwenye akili timamu kweli aweza kukataa. Al-awwal wa anwa'u at-tauhid thalathatun, vigawanyo au aina za tauhidi ni tatu. Ya kwanza tauhid ar-rububiyyah, ni tauhidi ya ulezi, wa huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala bil khalqi wal mulki wat tadbir, nao ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumba, useme kuwa hakuna muumba isipokuwa Allah, wal mulk, na hakuna anayemiliki, mfalme anayemiliki kila kitu isipokuwa nani? Allah. Wat tadbir, na hakuna anayepanga yoyote yanayotokea katika huu ulimwengu isipokuwa nani? Allah. Taib, mkisema hivyo sikumpokesha Allah. Yafaa mimi kusema kuwa Allah peke yake ndiye muumba, Allah ndiye mfalme wa wafalme wote anayemiliki kila kitu, Allah ndiye anayepanga mambo yote yanayoendelea katika ulimwengu. Ni sawa hivyo? Ndio tauhid rububiyya, ndio maana ya tauhid rububiyya, kumpokesha Allah katika hayo. Qala Allah azza wa jalla, Allahu khaliqu kulli shay, Allah ndiye muumba wa kila kitu. Waqala ta'ala, hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samai wal ard la ilaha illa hu. Je, kuna muumba mwingine asiyekuwa Allah anayewapa riziki kutoka juu mbinguni na chini kwenye ardhi? Hapana anastahili ibada isipokuwa yeye. Waqala ta'ala, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Waqala ta'ala, ala lahu alkhalqu wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Tanabahi bwana, kuumba ni kwake yeye na amri ni yake yeye. Ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa ulimwengu wote. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala apokeshwa Katika utendaji kazi wake, katika ulezi wake, kuwa yeye ndiye muumba na yeye ndiye mfalme anayemiliki kila kitu, na yeye ndiye anayepeleka huu ulimwengu, hana mshirika na yeye katika. Na hii ndiyo tauhid ar-rububiyya. Waweza kukwambia wewe intajwa wapi? Tajie aya imesema wayanqasimu tauhid ila thalathati aqsam. Kama hakuna basi bid'a, basi utakataa vingi. Sema munjuaje kama tauhid vigawanyo vitatu? Kwa sababu ya hizi aya, na ziko aya zazungumzia tauhid ar-rububiyya, zingine zazungumzia tauhid al-uluhiyya, nyingine zazungumzia tauhid al-asma wa sifat. Haiwezekani hivyo. Sawa, hebu nitajie wewe nguzo za swala ngapi? Sawa, nguzo za swala ni hadithi kwa wapi iliyosema hizi ndio nguzo za swala? Moja, mbili, lete hadithi ama aya. Hawajua. Si tuko hapa hapa tu. Wanawavioni walivyofuatiliza ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakafahamu hizi ni nguzo katika swala, na hii ni wajibu katika swala, na hizi ni mustahabbat katika swala, wakajua kwa kufuatilizia bitatabu'i walistiqra. Hata katika nahwu, na wao jifanya wajua sana nahwu, mjitupu tu hii jamaa, msishtuke atujifanya waqala na akasema. Wajua qala ni fi'lu madhi. Sawa, wale wasiojua maskini wanadoa nkuja na mambo makubwa. Sikia hiyo, msikie, kumbe mambo ya kawaida tu. Sasa mambo kama haya ukizungumza kwa awamu wakishtuka ile, so baba kumejaa pale, kumbe ansema dhahaba Muhammadun ila suqi. Dhahaba fi'lu, hii ni fi'lu madhi mabni al fath, Muhammadun ni fa'il na ila ni harfu jar na suq ni majrur. Basi akifanya hivyo tu ni mambo ya kawaida tu. Wale watu walioketi pale, kwa sababu maskini hawajishughulishi na ilmu, waona ni mambo makubwa yameongewa pale. Kisha sijaingia kwenye balagha jamani, na sarfa, sijaingia kwenye sarfa hii, nahau tu, si nahwu, nahau tu, utafikiri andikwa kwa ha, mipimbi kabisa, yani hamna kitu kichwani, lakini ujifanya wajua. Lakini hivi kwa akili yake yeye, akili yake yeye anao kupingia nao tauhid, ile ile akili yake ndogo, wewe mfuate pale pale, muulize katika nahwu. Sisi tusoma kuna fi'il, kuna fa'il, kuna maf'ul bihi, kuna kadha. Hebu nionyeshe zintajwa wapi? Sikwambii kwenye Qur'an na Sunna, kwa hao hao watu wa lugha Waarabu huko nyuma walikuwa wajua hivyo vitu, lakini hata siku moja walikuwa hawakosei, kwa sababu ni lugha yao waijua bila wao kufundishwa. Kina Abu Jahal na Abu Lahab hawakufundishwa fa'il wala maf'ul wala hawakufundishwa chochote, ni kuwa ni lugha yao, wamezaliwa waizungumza, wajua kuwa fa'il au marfu', maf'ul au mansub. Hii ni jambo la kawaida. Sasa watu walivyosonga mbele wakaonekana kuwa watu waanza kuisahau hii lugha, wanawavyuoni wakakaa chini wakaandika misingi ya lugha ya Kiarabu ili isisahaulike. Hivyo hivyo vigawanyo vya tauhid, masahaba walikuwa wakijua, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha na masahaba wakijua bila ya kuambiwa wao kuwa tauhid yagawanyika vigawanyo vitatu, wao wajua hili jambo, walijua. Wakaja wanawavyuoni wakapambanua hilo jambo ili mimi na wewe tuelewe, tujue, kutusahilishia. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza. Athani tauhidul uluhiyya, wa huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala bil ibadati بأن لا يتخذ الإنسان مع الله أحدا يعبده ويتقرب إليه كما يعبد الله تعالى ويتقرب إليه. توحيد الألوهية نكمبكيشا الله سبحانه وتعالى katika ibada, bimaana mja asichukue mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala akawa amwabudu na kujikaribisha naye katika viumbe.
Kama vile anavyomwabudu Allah na kujikaribisha na Allah. Hii ni aina ya pili ya tauhid. Ibada zote afanyiwe nani? Allah jalla fi'ala peke yake. Athalith, kigawanyo cha tatu, tauhidul asma'i was sifat, wa huwa ifradu Allah subhanahu wa ta'ala bima samma bihi nafsahu. Na tauhidi hii ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika yale majina aliyojiita nafsi yake, wa wasafa bihi nafsahu fi kitabihi, na akajisifu nayo nafsi yake katika kitabu chake, au ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wasallam, au kupitia kwa ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wadhālika biithbati ma athbatahu wa nafyi ma nafahu, na hili lapatikana kwa kuthibitisha kile alichokithibitisha Allah na kukanusha kile alichokijikanushia nafsi yake, min ghairi tahrifin, bila ya kupindisha, wala ta'tilin, wala kukanusha bimaana kukataa, wa min ghairi takyifin, na bila kuzipa namna sifa za Allah, wala tamthilin, wala kuzifananisha. Kuna tofauti baina ya takyif na tamthil. Takyif ni kuwa wazipa namna ambayo waifikiria wewe katika kichwa chako haina mfano wake, lakini umeipa namna. Tamthil useme hii iko kama hii, ukafananisha baina ya vitu viwili. Wa muradu almuallif huna tauhid aluluhiyya, anachokusudia almuallif rahimahullah ta'ala hapa ni tauhid aluluhiyya, wa huwa alladhi dhalla fihi almushrikun. Na tauhidi hii ndiyo wamepinda na kupotea washirikina ndani yake. Alladhina qatalahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, washirikina aliwapiga vita mtume sallallahu alayhi wasallam. Wastabaha dimaahum wa amwalahum wa ardhahum wa diyarahum, akahalalisha damu zao na mali yao na ardhi yao na majumba yao. Wasaba nisaahum, akateka wanawake wao, wa dhurriyatahum, na watoto wao. Wa aktharu ma yu'aliju ar-rusul aqwamahum ala hadha an-naw' min at-tauhid. Mara nyingi utawakuta wana mitume wa Allah, au tuweza kusema mitume wote wa Allah wametumilizwa kwa ajili ya kutengeneza hili jambo, tauhid al-uluhiyya, tauhid ya ibada. Qala ta'ala wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah, fal'ibadatu la tasihhu illa lillahi azza wa jalla. Hivyo ibada haisihi isipokuwa ikifanywa kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Waman akhalla bihadha at-tauhid fahuwa mushrikun kafir, na anayekuwa na dosari katika tauhidi, tauhid al-uluhiyya, bimaana akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika aina yote ya ibada, huyo atakuwa ni mushrik kafir, toka katika Uislamu. Wa in aqarra bi tauhid ar-rububiyyah wal asma'i was sifat, hata akikiri na kuikubali tauhidi ya ulezi na ya majina na sifa za Allah, kisha akamshirikisha Allah katika ibada, basi huyo atatoka katika Uislamu. فلو فرض أن رجلا يقر إقرارا كاملا بتوحيد الربوبية والأسماء والصفات، kwa mfano tufaradhie mtu yuakiri kikamilifu tauhidi ya ulezi na majina na sifa za Allah, walakinahu yadhhabu ila alqabri fayabudu sahibahu, lakini aenda kwenye kaburi amwabudu yule aliyezikwa mfu, aabudu wafu au mizimu, au yanzur lahu qurbanan yataqarrabu bihi ilayhi, au akaweka nadhiri kujikaribisha na chochote kile atakachojikaribisha nacho kama kuchinja kwa mfano. Fa innahu mushrikun kafirun khalidun fi an-nar, anayefanya hivi atakuwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah, na ikiwa hatatubia atakaa milele ndani ya moto wa jahannam. Sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah ta'ala innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hakika si vinginevyo anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah amemharamishia pepo Na makazi yake ni ndani ya moto wa Jahannam, na madhalim hawatapata wenye kuwanusuru mbele ya Allah. Tukizungumzia hili jambo hapa, nyinyi mwaweza kuona ni jambo dogo. Ibn Uthaymeen hapa kusema kuwa hata mtu akikiri tauhid ar-rububiyya na al-asma sifat, maadamu amshirikisha Allah katika tauhid al-uluhiyya, huyu hawi Muislamu. Kwa kweli hii ndiyo iliyokuwa tofauti baina ya wale waliofuata mitume wa Allah na wale waliowakanusha mitume wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Kwa hivyo kiujumla Makuraish walikuwa wakiitakidi tauhid ar-rububiyya. Na ukisema haya, msikilize makini, uweza kumpata khurafi akaja, muona washirikina pia waambiwa na tauhidi pia. Wewe muulize hili swali, hebu nieleze hii aya, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Allah amethibitisha mwanzo nini? Ha? Mwanzo amethibitisha nini? Iman. Akasema wama yu'minu aktharuhum billah, kisha sema illa wahum mushrikun. Sasa vipi wana imani na huko mshirikina? Kivipi? Kivipi? Ndio hivyo tunavyosema sisi, ndio Qur'ani inavyozungumza. Wallahi ya akhi, sunna raha bana. Kila akija kwa hivyo mbandika huko, akija huko fimbo, akija huko hana pa kwenda khurafi wala jihizbi wala yote, hana pa kwenda. Alhamdulillah, wallahi neema kuwa katika sunna, alhamdulillah. Kwa kila unachokizungumza una ushahidi nacho. Makuraish walikuwa wakiulizwa nani aliyewaumba, wasema nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wajua ni Allah aliyewaumba, lakini wakiambiwa sasa waseme la ilaha illa Allah, wasema aja'ala al-alihata ilaha wahida. Huyu ataka kufanya miungu yote, kwa sababu walikuwa waelewa maana yake. Miungu yote hii tunayoiabudu tuiwache, tumwabudu mmoja peke yake. Inna hadha la shay'un ujab, hili jambo la ajabu sana amekuja nalo huyu bwana, wakimkusudia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Sasa mtu yoyote akikanusha vigawanyo vya tauhidi vitatu, muulize hili swali hapa, muulize hili swali na kuhakikishia mwanzo kabla hujamuuliza, wallahi wa billahi wa tallahi hawezi kujibu, wallahi hawezi kujibu. Sina shaka. Tafuta khurafi yoyote ambaye amvalishwa shali hapa na kilemba juu, anziba sikio moja, summun bukmun umyun, hataki kuelewa. Maana uziba sikio moja, kifunga kile kilemba sikio moja uziba, yeye sikia upande mmoja tu ule upotofu peke yake, ule wa haki hautaki. Ama hamjaona nyinyi? Wachunguzeni wakivaa vilemba aziba sikio moja hivi. Sijui maanisha nini, labda maanisha hivyo, hata ukaniambia nini sisikii mimi. Muulize hili swali. Kwa mfano, mtu asema kuwa Allah ndiye muumba wangu, hana mshirika na yeye katika kuumba, na yeye ndiye anayenipa riziki, na yeye ndiye anayepeleka huu ulimwengu, na naamini kuwa ana majina mazuri na sifa nzuri, lakini mimi nina sanamu langu ili naabudu kupitia huyu sanamu. Je, atakuwa Muislamu huyu? Umeelewa swali? Ukisema atakuwa Muislamu utatushangaza. Vipi Muislamu abudu sanamu? Unafahamu? Na ukisema si Muislamu tayari ushagawanya nini? Tauhid. Nenda kaulize khurafi yote kama atakujibu hili swali. Kila siku hili swali ulikariri kwenye darasa, sijampata mmoja angalau akajaribu. Na nakwambia kitu kimoja, ukijaribu utaonekana mjinga, utaonekana mjinga wa mwisho. Kila moja katika majawabu haya mawili utakalojibu litakufunga. Ukisema ni Muislamu, hakuna mtu atakukubalia Muislamu abudu sanamu. Ukisema si Muislamu, tutakuuliza lakini si wakubali kuwa Allah ndiye muumba wake, na Allah ndiye anayempa riziki, na Allah ndiye anayepeleka ulimwengu, vipi awe si Muislamu? Wewe mwenyewe itabidi useme hapa amempokesha Allah katika utendaji kazi wake, Na amempokesha Allah katika majina na sifa zake, lakini amemshirikisha Allah katika nini? Katika ibada. Ndio maana akawa si Muislamu. Mfahamu? Ndio ile aya katika suratu Yusuf, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun yu'minuna billahi fi rububiyyatihi wa yushrikuna bihi fi uluhiyyatihi. Wampokesha Allah katika utendaji kazi wake, lakini huku wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Ndio maana wakawa washirikina. Wa inma kana at-tauhid a'zama ma amara Allah li'annahu al-aslu alladhi yanbani alayhi ad-din kullu. Na tauhid imekuwa ndiyo jambo kubwa kabisa aliloliamrisha Allah, kwa sababu ndiyo asli ambayo hujengwa dini yote juu yake. Tauhid, kumpokesha Allah katika kile anachostahiki Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا بدأ به النبي صلى الله عليه وسلم في الدعوة إلى الله وأمر من أرسله للدعوة أن يبدأ به. Kwa sababu hiyo Mtume صلى الله عليه وسلم ameanza na tauhid, na wale aliyowatuma kwenda kufanya da'wa akawaamrisha waanze na nini? Na tauhid. Kama nani? Muadh ibn Jabal alipomtuma Yaman akamwambia faliyakun awwal ma tad'uuhum ilayhi ila an yuwahhidu Allah, jambo la kwanza walinganie wale utakao kwenda kuwalingania kumpwekesha Allah katika ibada, jambo muhimu sana. Kwa hivyo jambo kubwa kabisa aliloliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni tauhid. Na upande wa pili jambo kubwa kabisa alilolikataza Allah subhanahu wa ta'ala nini? Ni shirk. Na hili tutakuja kulizungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja insha Allah. Baada ya sala tutasoma ad-durus muhimma, angalau tafsiri ya suratu an-Nasr na suratu al-Masad insha Allah baada ya sala biidhnillah. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.